Kwa majina naitwa Jane Macha, ni muuguzi katika kituo ya chini katika Arusha DC. Nimejiunga na mafunzo haya ya kujiendeleza ukiwa kazini. Inapendeza kuwa na mwendelezo wa mafunzo ukiwa kazini. Nimejifunza mambo mengi, nimekumbushana mambo mengi, hasa kumsaidia mama na mtoto, mama kujifungua salama na kupata mtoto salama. Pia nimejifunza jinsi ya kumsaidia mama wakati akiwa kwenye uchungu, ili kupima ule uchungu unaenda kwa dakika ngapi na kwa muda gani, ili kujua kwamba maendeleo ya mama na mtoto yanaendeleaje. Na pia nimejifunza kuhusu mwendelezo wa kumsaidia mama wakati akiwa mjamzito mpaka kujifungua na mpaka kupata mtoto wake salama.
Kwa jina naitwa Juliana Msofe, natoka katika kituo cha afya Oldonyo Sambu iliyopo wilaya ya Arusha. Nipo hadi nimejifunza resuscitation of newborn baby, namna ya kumsaidia mtoto kupumua ndani ya dakika moja. Nimepata elimu hiyo na nitakwenda kuitumia nitakaporudi nitawaelewesha pia wenzangu namna ya kufanya resuscitation of newborn baby. Pia nitaielewesha jamii kuhusu faida za kujifungulia hospitali au katika kituo cha afya. Kwanza, mama anapopata ujauzito, mara tu anapopata ujauzito aanze kliniki mapema, na hiyo itamsaidia kuweza kujua dalili za hatari, ni vyakula gani ale ili kuweza kumsaidia mtoto tumboni.
Kwa majina naitwa Betha Mboje Mhoja, nimetokea kituo cha afya Mbuyuni kilichopo kata ya Oljoro, wilaya ya Arusha DC, mkoa wa Arusha. Tumealikwa mahali hapa kwa ajili ya mafunzo au kujifunza zaidi kuhusu emergencies. Tumejifunza mengi, tumesaidika sana kupitia mamidwife ambao wanatoka nje. Tumejifunza, kwa mimi nimejifunza binafsi kuhusu PPH au kutokwa na damu baada ya kujifungua. Kweli ndio ni tatizo kwa hapa Tanzania. Wamama wengi wanapokuwa wamejifungua, baada ya kujifungua toka damu nyingi. Tuna njia nyingi ambazo tunaweza kuwasaidia wamama ili wasiendelee kutoka na damu. Lakini tumejifunza njia moja ambayo ni ziada. Sasa baada ya kumsaidia mama, umemassage uterus, umefanya kila ambacho unakijua wewe. Lakini kama njia zingine zimefeli, tumefundishwa njia moja ambayo ni ya kubaluni, baluni catheter. Ukiweka baluni catheter hiyo mara nyingi sana inawasaidia wamama wengi, hata kama kituo chako kipo hakiwezi kuwa na uwezo wa kuwahudumia sana wamama, unaweza ukaweka baluni catheter na ukamrefer kwenye kituo ambacho kina wanasema kwa for further management.
I'm Marianne. I'm a midwife from Holland, and I'm hired to start a training program here in Arusha to train external midwives in this area. The idea is that we invite them for 6 weeks. And the first week is just a training in classroom with scenarios and with training. So they learn a lot in 1 week. And after that they go into our clinic and they experience the real midwifery. So they join surgeries, they see emergencies, and they just apply everything what they were taught in the first week. What we see is when they come, that yes, there is a gap. What we especially see is a big gap in knowledge, but also in practical skills. So they are Good midwives, but we are missing some parts, especially in the filling in the partograph. And for example, the partograph is a tool we use every day to follow up delivery. So if you don't know how to fill in a partograph, a lot of things can happen. And after the week of training, they really changed, and we already see some changes. We see changes in how they fill the partograph. We see changes in their confidence, especially in emergencies, because they are not used to emergencies and they didn't know how to deal with it. And now they really learn skills how to deal with that. So yeah, we really see that the training is helpful, and especially this training, we try to learn them using skills, especially in the health center, especially in the small health centers where you don't have a lot of equipment, but with a lot of knowledge and skills that you can really save lives and save babies.